Fundi, habari yako?
Ah, mzuri mzee.
Ah, bwana unaendeleaje bwana?
Mimi naendelea poa na wewe?
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Ah, okay.
Naona bwana, unajua nimepita tu hapa nikusalimie, unajua ulinitengenezea kasimu vizuri.
Ah, ukweli?
Yaani hivi napiga sana vizuri kabisa.
Hapo sawa, nasikia raha kabisa.
Yaani mimi nimekuja hapa nikusalimie tu.
Okay. Umefanya poa.
Eh,
Asante. Wewe ni customer mzuri najua.
ndio.
Eh, siku nyingi?
Eh, bwana tupo bwana.
Okay.
Eh,
Leo unasema mazuri magani bana?
bana sina mazuri, labda wewe bwana ukinisha, unajua wewe una stori nyingi, labda ukiniambia.
Story kama gani hiyo?
Yeah.
Story kama gani? Hebu niambie.
Bwana eh. Ah, sijui nitaanzia wapi bwana.
Mhm.
Mimi kabisa hapa nimekuja hapa kukusalimia tu lia, sikuwa na labda tuongee kwa umbali, hapana. Lakini tu kama kuna stori unaweza nishow bwana.
Huyo jamaa alikuwa mjomba wako ukweli?
Yaani mjomba wako huyo kabisa.
Ay, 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 ay.
Hata tulivyokuwa tunaongea hapa tulikuwa unamuona. Yaani mjomba wangu kabisa yani.
Mm. Okay.
Eh.
Alafu hapo mimi naona kuna shida mahali.
Hmm? Eh. Shida gani bwana, niambie. Hebu nipe story kwanza.
Hii bana.
Nipe story.
Kwanza wewe ndio unaitwa Harmonize.
Mimi ndo Harmonize bwana.
Wewe ndio Harmonize.
Mimi ndo Harmonize. Mjomba wake na mjomba si tulikuwa hapa pamoja.
Hebu hapo kuna hebu nikuje tupige story kidogo.
Njoo bwana nipe story. Ah, naona nimekuja kwa muda mwafaka kabisa.
Sasa kijana,
Penzi nasema ni asanti kwa kuitikia haki kwa deti.
Karibu.
Nimefurahia leo, nime nice, nimefeel poa.
Hata mimi nimefurahia.
Eh,
Haki vile umewacha pombe. Nashukuru Mungu kabisa.
nilikuambia pombe nikiwacha, ukiingia maishani mwangu nitawacha pombe, si ndio?
Mm.
Yeah.
Na usirudie tena.
Aki sitarudia.
Naona vile unakaa vizuri.
Aki.
Hata mimi nimekupenda ukweli.
Eh, kwambia nimefurahia. Eh?
Hata mimi nimefurahia.
Akikupenda kipenzi kama wewe, raha tupu.
Ami,
Nini?
mpenzi wangu, nimeumia mguu.
Nini? Ai, tena umeumia kwa nini? Oi, kai, sasa tufanye nini?
mimi nasikia vibaya sana kusikia. Hebu sikiza hii story venye iko kwanza.
Hebu nipe story.
Nakumbuka ile siku ya kwanza mlikuja na mjomba,
Eh.
mlikuwa mmekuja hapa kwangu kutengenezewa simu.
Kutengenezewa simu.
Ulikuwa na simu, alikuwa na simu yako ukaenda nayo, lakini yeye si aliacha.
Ndio. Aliacha.
Alipoacha sasa, mara ile ingine alikujia hiyo simu, alikuja na mwanamke mrembo.
Eh. Ndio. Mwanamke mrembo.
Mwanamke mrembo nakwambia,
Ah, labda ni huyo niliyemtuma bwana akanishughulikie, unajua.
my friend, huyo mwanamke kila mtu anaweza tamani.
Si ndio huyo sasa, ndio huyo bwana.
Sasa ilikuwa hivi, nikasikia akiniambia huyo ni mke wake, nikashindwa juu nilikuwa nimesikia hiyo story yako na yeye mkiongea ile akutetee kwa mwanamke, inaweza kuwa ni huyu mwanamke ama ni mwingine
Mke wake. Ndio. Ehe. Hebu bwana, hebu ni kwanza huyo demu anakaaje? Mimi sielewi. Eti mke wake kwanza anakaaje?
huyo mwanamke. Okay, hiyo siku nilimuona yangu ni mara ya kwanza, lakini kumwangalia hivi hata kama sikumbuki vizuri sana, anakaa mweupe mweupe hivi na ako na manywele sijui zinakaa aje,
Ndio. Ndio. Ehe. Yaani zinakaa late.
red reddish, kitu kama hiyo.
Ndio.
Sasa hebu niambie,
Huyo ndo demu bwana nilimtuma aende akanitengenezea maneno, kwa sababu mimi kila nilipokuwa naenda kumtongoza.
hebu unaweza kuwa na okay, huyo ni demu yako, si ndio?
Hebu kwanza nikuonyeshe picha bwana.
Nilikuwa nataka hiyo, kama kuna picha yake nionyeshe saa hii, hiyo itarahisisha sasa.
Mimi nikuonyeshe picha huyu kama ndio huyo kabisa. Ah, hivi mjomba tutaishije naye? Mimi swali, tutaishije mimi na mjomba?
Ah,
Kwa sababu naona mimi nilimtuma akaenda akatengeneza mambo yake.
huyo mjomba inaonekana mnashare demu moja bwana.
Hebu ona, si ndio huyu kweli? Hebu ona kama sio huyu. Si ndio huyu?
Bas, Ndio huyo sasa.
Hivi mjomba?
Huyo sasa ndio alikuja na yeye.
Mimi mjomba, haki ya Mungu nilimtuma nenda kanitengenezee maneno, kwa sababu naona wakati mwingine alikuwa ananidharau, lakini kwa kuwa mjomba yani ni mtu mwenye kijiji anajulikana hapa, mheshimiwa, ilibidi tu nimtume juu, labda yeye anaweza amsikiza, alikanitetee ndio huyo demu nimpate. Kwa hiyo ilibidi tu ajitengenezee maneno. Hebu nipe story. Ah, wakasemaje?
Sasa mimi okay, hakuna maneno mingi waliongea, lakini niliona enyewe huyu mtu ni mke wake. Hata kama sio mke wake, ni watu wako na uhusiano wa karibu sana.
Ni wa kimapenzi yani.
Unaona, kimapenzi wameingiana kabisa. So mimi siwezi nikakudanganya, lazima nikwambie ukweli.
Hivi haki siwezi amini.
Hapo unachezwa, hapo mna share.
Mimi ni share demu na mjomba wangu mimi.
Of course. Of course. Sasa iko hivi, wewe tulia. Hii dunia hajaumbwa peke yake. Huyo demu si mmoja. Achia mjomba wako, achia mjomba wako, tafuta demu mwingine.
Unajua ni maajabu yani.
Juu huyo mjomba inaonekana ni msaliti kwako, ama vipi?
Ngoja. Unajua hata kama ni msaliti kuna jambo ambalo yani siamini kuwa demu niliyemtuma aende akanitetee ndio demu aliye naye katika uhusiano wa kimapenzi.
Anayekatia si ndio hiyo?
Yaani siamini.
Nafaa uamini hivyo, juu mimi niliona na macho yangu mbili.
Na wakati wewe tulipokuwa hapa na wewe, sijui kama ulisikia alisema mimi nitakutengenezea maneno, wewe haya mambo niachie mwenyewe kwa sababu mimi ndo atakayekuwa na kushauri mimi demu huyo lazima atakuwa wako. Si ndo alisema hivyo?
Alisema hivyo kabisa.
Mimi kusikia
Na ndio maana sasa mimi juu niliona hiyo story nikaiona chini juu, nikasema hii mimi siwezi kataa kukuambia.
haki umefanya vizuri. Lazima tutagombana, lazima, kwa sababu haiwezekani mimi ni mtume demu afu badala ya kunitengenezea mimi afu aanze yani kumtongoza demu ambao mimi imagine mimi yani kama mtoto wake yani atongoze demu wangu mimi na mimi ni mtoto wake, hiyo haiwezekani.
Wacha nikwambie, nisikize kwanza, nisikize kwanza, nisikize kwanza. Nimekwambia aje? Hebu tulia, nimekwambia aje na unishike vizuri. Huyo dem sio mmoja kwa hii dunia.
Najua ataomba
Mungu atakupea wako. Huyo dem inaonekana amekucheza, mjomba wako amekucheza, so wachana na wao, tafuta wako, Mungu atakuletea tena mke mwema.
hata kama hajaumba yeye umoja, lakini ujue huyo demu nilitoka naye mbali, nili invest pesa mingi sana, 5,000 hadi sasa bado namfuatilia.
Sasa sema hiyo pesa, sasa hiyo pesa yako,
Na nilivyomuelezea mjomba, yani anasema wewe ni kama mtoto wangu, yani ngoja nikushughulikie kila shida ulionao mimi niletee, mimi nitatatua.
wajomba wa siku hizi, my friend, watu wa siku hizi, hata unaweza share na baba yako mzazi, demu unaweza share.
Bwana, naona hiyo story kwanza, naona kwanza nitoke, yani
Lakini kitu moja nakwambia, nishike vizuri, usiende ukapiganie mwanamke, usipiganie mwanamke, tafuta mwingine ambaye utajua huyu ndio ubavu wangu, ananipenda, nampenda.
lazima kwanza mimi nataka kwanza niende nikamuulize mjomba, kwa sababu yani lazima kabisa atanielezea toka mwanzo hadi inapofikia sasa hivi, kwa sababu sitashinda nikimwambia mimi unaona.
Yes. Unajua mtapigana bure, unajua mtapigana bure. Hebu enda umuongeleshe, wewe utaniambia venye kutaenda.
Sawa basi fundi, asante sana kabisa.
Sawa sawa sawa, karibu.
Sawa,
Sasa nimeona tu nisikose kukuambia.
asante.
Bana kuchoka.
Kwambia hizi dawa. Tena ako wapi huyu? Si nimemwacha hapa. Kai. Yuko wapi tena? Nizitupe nini? Na nimebai hata dawa. Yuko wapi? Hey.
Mjomba, mambo?
Eh, poa poa.
Eh,
Eh, ukoaje?
niko poa.
Mbona unaonekana uko na huzuni? Shida iko wapi?
Mi naenda huku, huku nyuma ni kubaya.
Shida gani?
Hmm? Huku kuko na mbwa hata sijui ni nini.
Umbwa?
Eh?
Umbwa ziko na this side?
Huku ni kubaya sana. Na sitaki tusimame hapa.
Sasa huku ni kwangu, zinakula watu ama zinafanya nini?
Wacha tuende basi, unisindikize tuende huku. Huku nyuma ni kubaya.
Ah, ya si tupite hapa nikabidhiane na hizo maumbwa.
Hapana, tuende huku.
Haya, hapana.
Eh.
Hii kijiji yangu haiwezi kuwa na hizo mavitu alafu mimi niendelee kukaa nayo hapa.
Ni kubaya, ni kubaya.
Ah, hapana.
Ni kubaya huku nyuma. Ni kubaya.
Hapa.
Ni kweli, tuende tuone.
Hebu tuende, lakini mimi hizo mambo matatizo lazima nizifanye na nitatue yote. Sitaka hii kijiji yangu ikuwe hivyo.
Hapana, kuja nikwambie.
Ah, muna hii mambo hiyo mambo hiyo. Kijiji changu sikuwe na hiyo mambo. Tena mguu nini umefanya?
Ni kubaya, hii mguu yangu inasikia vibaya sana.
Sasa ndio maana inaenda hivyo.
Eh.
Mambo kuja tukae hapa hivi chini tuangalie mambo. Lakini
Hii inanisumbua sana.
ama utakaa wapi?
Eh?
Eh? Mimi naomba
Hebu tukae pale. Tukae pale. Juu mguu inanisumbua.
naomba tu kuja hapa, kuja hapa, kuja.
Hapa ndo kuzuri, mjomba.
Kuja. Naomba ukae hapa hivi chini alafu tu panda panda vizuri tu. Jikokote tu vizuri.
Eh? Ah.
Wasema ni hii mguu?
Hii mguu ah.
Eh? Imefanya nini, inauma?
Hii mguu ah. Ah.
Ah, acha nikuonyeshe.
Mjomba, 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 hii mguu.
Acha nikuonyeshe. Eh? Hii inaumia wapi?
Eh. Inaumia hapa.
Hapa.
Eh.
Na unaonekana ni kama umeumwa.
Ah.
Eh? Hizo ni maumbo zimekufanya namna hii?
Eh. Sana. Mjomba, mguu inaniuma kabisa.
Acha niite daktari. Sijui angalia ama nikuitie daktari ama
Eh. Eh. Kama unaweza nitafutia kitu naweza nisaidia sahi sahi.
hizo maumbo ndio zimekufanya hivyo. Hebu hizo lazima nikabidhiane.
Mjomba, nisaidie kiatu.
Kwa mpole, kwa mpole hata nikuvalishe tu vizuri.
Ah.
Ekelea mguu hapa hivi.
Mjomba, hii mguu nasikia uchungu.
Shikilia, shikilia. Shikilia, nitakutafutia madawa.
Ah. Eh.
Nitakutafutia madawa.
Hebu nitafutie.
Vumilia, vumilia tu. Lakini hizo maumbo haziwezi fanya mpenzi wangu namna hii.
Oh. Mguu.
Ah, nimekataa, nimekataa.
Ah.
Ah. Haziwezi. Ama na acha niendee madawa hapa hivi alafu nikuje tu dakika moja tu.
Nitafutie. Eh. Eh.
Dakika 0 tu uningoje hapa hivi.
Eh. Eh. Asante.
Sasa madawa, mguu ameumia. Sijui sasa anataka sasa mimi natoa wapi madawa? Sasa ma chemist hata sijui zinakuaga wapi.
Babu.
Babu wewe. Mimi asalamu salam.
Asalamu alaikum. Ni shida ni
Mi naelekea kutafuta chemist ya dawa. Demu yangu ashakuwa na maumivu ya mguu.
tena mi hata wangu pia nimemwacha pale hivi maumivu, nikaenda nikabai dawa, si ndio hili nikamkosa, nimemkosa.
Sio babu. Ako na maumivu. Wewe ndio ushughulikie huyo wako. Acha mimi huyu ako mahali haututi mahututi huko. Wewe babu unaona?